Mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza limetuambia kwamba Mungu aliambia Sauli siku moja. Ninapendanga mambo ya Sauli mimi. Ninapendanga mambo ya Sauli na Daudi kwa sababu Sauli na Daudi kulikuwa na mshindi na mwenye kushindwa. Na katika kushindwa ilikuwa ni maamuzi. Pasa ameweza kuzungumzia katika neno la kwanza mambo ya Sauli. Aliambiwa angamiza kila kitu. Angamiza kila
Kitu.
Wengine hawasikii Kiswahili. Angamiza kila
Kitu.
Akaanza kuangalia ile mzuri. Akaangalia ile mzuri akasema hii siwezi kuwa. Nami nataka nianzie pale pale ili nikaweze kukusongesha. Wakati pastor alikuwa anafundisha hayo maneno, nilikuwa ninapata ufunuo mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikusongeshe ukaweze kuelewa, maana nataka tena usome hapo hapo. Na hatari mliandika, yule mwenye alishika kwa kichwa, alishika kile kitabu kwa kichwa asome, ama mwenye aliandika angalie pale na asome hiyo mstari, tuanzie hapo hapo.
Samueli wa kwanza 15:9 inasema
Samueli wa kwanza 15:9. Kama hukuwa makaa hukuandika, First Samuel chapter 9 verse 16.
15.
Verse 15. Yes.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 9 inasema, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibofu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Waisraeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, walifika katika nchi ya Waamaleki. Na walipofika katika nchi ya Waamaleki, hayo maneno yanapatikana kwa kitabu cha Kutoka, mlango wa 17. Kutoka mlango wa 17. Iko hapo hiyo ujumbe ya Waamaleki kuasi watu wa Mungu. Wakati walikuwa wanataka wapite nchi yao, Waamaleki waliwazuia. Walipowazuia Waisraeli kupita, ilibidi Waisraeli wapige kambi na waanze vita kupigana Waamaleki ili wakaweze kupita nchi ile. Haleluya. Naye Mungu akasema ya kwamba Amaleki atakataliwa, amekataliwa mbele zangu kwa sababu ameacha kuwapea watu wangu ruhusa wapite katika nchi yake. Haleluya. Hiyo ni laana. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wapendwa, kuna watu wengine hata kupita tu kwa shamba yako ni baraka. Na ukimzuia kupita itakuwa ni laana, lakini atapita. So kuna watu wa Mungu, kuna watu wa Mungu. Nataka uombe siku ya leo ndani ya moyo wako kwamba Mungu akupee roho ya kutambua mtu wa Mungu na mtu ambaye si wa Mungu. Hii roho ya kutambua kitu kizuri na kitu kibaya hauwezi kuambiwa na mtu. Ndio pepo shetani aliweza kuunda spirit inaitwa pepo ya utambuzi. Pepo ya utambuzi inanunuliwa na wajanja ambao wanajiita kwa jina la Yesu Kristo, wanajiita kwa jina la utumishi, na hiyo pepo inaiba watu wa Mungu ambao hawatajua msingi wa neno na wanawaibia mpaka watu wanafilisika na wako kanisani kwa sababu ya pepo ya utambuzi. So huyu pepo ya utambuzi ni spirit, ni roho ambayo shetani alifanya photocopy kwa roho ya kutambua ya Mungu, roho takatifu ya Mungu. Hii roho tunaipata ilikuwa kwa mama mmoja Mshunami. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 8. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaona Eliya anapita. Elisha ama Eliya?
Alikuwa Elisha ama Elia? Elisha alikuwa akipita njia ile. Wakati alikuwa anapita njia ile, maandiko yanasema ya kwamba huyo mama akaambia mumewe, haikozi huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu alimwambia? Alikuwa na roho. Na akamwambia mumewe, tutengeneze mahali akaweze kuingia, wakati anapita kama amechoka aingie na akae na atumwekee kitanda na taa na kinara cha taa, ili wakati anapita au anaingia pale anakaa pale. Wafalme wa Pili mlango wa 8. Amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Wakati aliweza kutambua huyu mtumishi wa Mungu, hakuenda mahali wakamwambia Elisha ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa na roho ndani yake ilimwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, naye akaenda kumnong'onezea mume wake, na wakaweza kumtengenezea mahali, mtu wa Mungu akapata mahali pa kukaa. Wakati alikaa, akakaa kule kwa furaha, akalishwa. Wakati alikuwa anataka kuondoka, aliachilia baraka ya mtoto katika nyumba hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kanisa la sasa, kwa sababu ya kukosa kujua mtumishi wa Mungu ni nani, wanakaribisha matapeli. Na baada ya kukaribisha matapeli, wanafanya madhara katika nyumba. Tumeona matapeli wengi, anakaribishwa kama mtumishi wa Mungu, anaingia kwa nyumba ya mtu ambaye amemkaribisha, anaharibu hiyo ndoa. Unaona mwanamke mchungaji anaharibika. Ni kwa sababu ya nini? Walikaribisha tapeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alipoenda katika nyumba ya huyo mama, hakuweza kuwa mtu ambaye analeta madhara. Alikaa pale na akaleta baraka ya mtoto ambayo ilikuwa haijapatikana katika nyumba hiyo. Lakini matapeli wakiingia, pastor akiingia, tapeli aingie. Anaingia tu, anakuja maombi. Mimi kwangu hawezi faulu. Mimi kwangu hawezi tena, kitambaa cha ingia Mungu ameniambia. Hiyo ndio faida ya kuomba, kuwa waombezi. Kwa waombezi utajua. Kama wewe si muombezi, si rafiki ya Mungu hata kujulisha. Haleluya. Sasa wewe umejikaza tu. Wanaume nao wamejikazanga tu. Eti mimi ni pastor, wewe uombi. Wewe ni pastor, hauna uhusiano na Mungu. Wewe ni pastor, hausomi Biblia. Sasa unaona tu shetani anakuja pole pole, anaingia kwa mwanamke. Wakati anaingia kwa mwanamke, unaona pastor anaanza kuja, analeta maombi. Analeta maombi. Analeta maombi. Pata ataanza kuleta maombi kama hauko. Basi ya mwisho wataanza kwenda maombi na mwanamke yako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe mwenyewe hauna roho ya kujua huyu ni wa Mungu ama huyu ni wa shetani. Baadaye utaona mwanamke anaanza safari. Hiyo safari itafanya hiyo nyumba itabaki bila mwanamke. Kwa sababu ya nini? Ulileta pepo. Haujui pepo na haujui roho. Umeleta pepo ya utambuzi. Sasa anaingia pale anaanza kuambia Bwana, mwaka jana ninakumbuka vizuri sana, ninakumbuka vizuri sana Januari iliyopita wewe ulikuwa mgonjwa ukalazwa hospitali siku 3. Unasema kweli mtumishi wa Mungu umesema ukweli. Unajua hiyo ilikuwa ni uchawi ulitokea maafa. Unasema kweli mtumishi wa Mungu unasema ukweli. Hiyo ni pepo ya utambuzi. Bwana asifiwe. Kama ni last year 2020, 2021 niligonjeka siku 3 nikalazwa hospitali na Mungu akaniponya nikatoka. Anakuja kuniambia niligonjeka siku 3 na hakunisaidia kulipa bili, hakuniletea hata embe moja kwa hospitali. Anakuja kuniambia vile niligonjeka, amenisaidia kitu gani? Bwana asifiwe. Alafu wewe unaanzia hapo unasema mtumishi wa Mungu endelea mpaka akuja akufikie aharibu ndoa yako. Ni kwa sababu ya nini? Wewe si mwombezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa wanawake peke yake, mjue ya kwamba huyu roho ambaye ni roho wa utambuzi ambaye shetani anatumikia, anatumikia mpaka wanawake wanaojiita manabii na wachungaji. Hivyo ndio mtakiwa wanawake mjue. Usikuwe tu mtu ambaye unakaa, mtu anakuja kwa nyumba anaanza marefu, oh riswa, riswa, riba samara, riba samara.
Aseme ruka yote sasa ndio wewe unyenyekee tu. Unyenyekee tu. Kumbe ni pepo ya utambuzi. Itatambua, utaona pastor anaanza kutoka anaenda maombi na huyu mtu. Anaenda maombi na huyu mtu. Wanaenda maombi wapi na hajawahi enda maombi na wewe? Pastor hujawahi enda maombi na mwanamke yako. Sasa amekuja hapa ruka mpya. Unataka kwenda Pastor Viketi hapo hatutaenda mbali. Bwana asifiwe. Lazima nijue huyu mtu ni nani mwenye unaenda maombi na yeye. Huyu ni nani mwenye anaenda na maombi na wewe na hujawahi enda maombi na Salome? Huyu ni nani unaenda na yeye maombi? Bwana asifiwe. Eti amekuja na lugha mpya. Haleluya. Alafu sasa unachukua lugha mpya inakuwa ya maana kwa nyumba yako, na jioni huyu anaenda na lugha yake mpya huko, huyu mwenye ajui lugha mpya ndiye anakuja kupika omena unakula. Haleluya. Yaani hauoni faida. Huyu hata uchako wapi? Lakini huyu ndiye amekuoshea watoto, ameosha nyumba, ametengeneza malazi, amefanya nini? Amepika chakula unakula. Alafu sasa akili yako na akili yako yote iko kwa yule wa Rivers Sabas huko kwa mwenye aliomba lugha mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu ambavyo inatakiwa ujue kwamba huyu ni mtu wa Mungu na huyu si mtu wa Mungu. Mungu akaambia Sauli ya kwamba enda katika nchi ya Amaleki uangamize kila kitu ambacho ni kizuri. Angamiza mfalme, angamiza mtoto, angamiza mwanamke, hata mwanamke mwenye ujauzito. Huwa. Haleluya. Sauli alipoingia kule akaweza kuangalia yeye naye, unajua alikuwa anataka yani aitwe mtu ambaye ameandika mtozi, yani ameandika mtozi wa Amaleki. Akachukua mfalme wa Amaleki eti akuja akwe mfanyakazi wake, sasa akwe chini yake, amwangalie hivi akijisifu, wewe ndio ulikuwa unasumbua. Mungu hakutaka hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka akuje ajisifu eti sasa ameweka mfanyakazi mfalme wa Amaleki kwa nyumba, alitaka akufe. Yaani anakuja kufanya entertainment. Ilifanya akakufa. Haleluya. Nataka ubadilishe mawazo yako. Toa kwa Agagi. Toa kwa Waamaleki mawazo yako, toa kwa Amaleki ulete kwa mwili wako. Maana tuwa tunajifunza hapa ya kwamba nchi ni wewe na taifa ni wewe. Sasa nataka utoe mawazo yako kwa Agagi, utoe mawazo yako kwa Amaleki, ukuje kwa nchi yako. Kama mimi hapa nianze kuangalia nchi yangu inaitwa Nicodemus. Nianze kuangalia nchi yangu. Bwana asifiwe. Alafu nione mataifa ambayo yamenizunguka, nikaweze kuangalia mataifa ambayo yalifanya nini? Haleluya. Sio nataka uanze kuangalia mataifa ambayo yamekuzunguka ni mataifa gani? Alafu uone ni taifa gani liliweza kukusumbua huko nyuma kabla hujaokoka. Ilikuwa taifa gani? Haleluya. Taifa ambalo lilikusumbua, uliokoka lakini likakusumbua, likakusumbua sana, usiende mbali. Ilikuwa ni kanisa gani, ni kabila gani? Uweze kuangalia hilo taifa ni gani. Alafu uanze kujua kwamba hilo taifa bado liko hai. Sasa kuna wakati ambapo wakati umeokoka, Mungu amekupea sasa nguvu, umestawi, inatakiwa ukaweze kuangamiza hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo pendwa unafika kweli, unaangalia hakuna njia, lakini unajifinyilia. Yaani mtu umeona tu mlango ndio hii.